Shomari Pango, karibu katika microphone hii. Mwamba Mkutu pia mashallah yuko hapa, ametulia, amejaa. Tuseme la ilaha illa Allah.
Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nataka niseme dakika 5 kwa sababu kuna Profesa Habibu Othman Mazige naye anataka aseme kidogo, lakini tuna Sheikh Adinani, yeye ndio mgeni wetu rasmi hapa kwa ajili ya kutufanyia dua ili Mungu afungue ya kwetu na tuondolee yale mazito tuliyokuwa nayo. Lakini usia wangu wa dakika 5, sisi ni watu hapa, sote sisi ni watu, tumetofautiana sura, umbile, weusi, lakini sote ni watu. Na Mungu duniani akikuumba mtu umebeba lawama, kwa sababu binadamu katika vitu viwili unatafuta kimoja, unless utakuwa unatafuta pepo au unatafuta moto. Na katika viwili hivyo kimoja kingine vigumu sana kupatikana, nacho ni pepo, kwa sababu moto umeumbwa katika mambo yenye kufurahisha furahisha, kuiba, kuzini, kudhulumu, kulewa, kuongopa, kwenda madisko, kufanyaje. Moto umeumbwa katika mambo yanafurahisha. Wanyoshe vidole. We mbona kuswali umenyosha, kutokuswali umenyosha? Mwingine kanyosha nusu mlingoti, hajulikani yumo au hayumo. Kwa hiyo nusu mlingoti manake anaswali, anaacha, anaswali. We dada una tatizo wewe. Umeona shida hiyo? Kwa hiyo huo ndio moto umeumbwa, tushushe basi, tushushe. Mungu atujalie atudumishe katika kuswali, semeni amin. Sasa hapa duniani pepo ndio imeumbwa katika mambo hayo ya kukasirika. Na ipo siku nitazungumzia swala la tukae kule, nitalisema. Yaani hatumalizi muadhara, nitakanyaga kule. Mashoga mtoni wamejaa sasa hivi. Uongo naongopa. Na wengine kina dada mpo hapa na marafiki zenu washoga, na mkikataa nitakutaja. Mimi sina wajua. Mimi nakaa hapo na kujueni wote. Na siku ndo nitakuja na mada yangu hiyo, mashoga mtoni. She tuna balaa huku. Yaani huku kaumu Lutu si mchezo huku. Unajua kipindi kile kaumu Lutu ndio walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume, lakini wale washenzi walikuwa wamepanga mstari hivi, wako uchi, wa mbele anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele. Ibilisi likatokea likatazama ule mchezo, afu likawaambia waungwana, mjambo? Wakasema hatujambo, karibu. Eti wanamwambia Ibilisi karibu. Ibilisi akasema siji hapo kwa sababu mnadhulumiana. Akamwambia bwana, dhuluma iko wapi sasa, tueleze. Akawaambia mnamuona yule wa mwanzo yule, yule anafanya yeye, lakini yeye afanywi yule. Na yule wa mwisho si mnamuona yule, yule anafanywa lakini yeye hafanyi. Yule mbele akasema kweli, kila siku mimi nakaa mbele tu. Akamuuliza sasa, bwana mkubwa, tufanyeje? Akawaambia duara, wekeni duara kila mtu. Hapo ndo asili ya mduara ukapatikana hapo. Lakini wale walikuwa wanajua hii dhambi. Sisi ummati Muhammad sasa hivi tumepitisha sheria. Marekani ishapita mwanamume kwa mwanamume kuwa na ruksa, Australia tayari, Uingereza tayari, Msumbiji Tayari bado Tanzania tu hapa. Na mama hapa, mama yetu Samia kuweka saini tu pale, sheria imepita, mwanamme kwa mwanamme kuoana ruksa. Ukipita njiani ukimkuta mwenzio umempenda unamtia maneno. Bwana Abdalla, mimi nishakolea, nataka mzigo huo, tunafanyaje sasa? Na ukikataa ukatae kwa majawabu mazuri. Ukimtukana na kumpiga anakukamata, anakupeleka mahakamani, anakufungulia kesi, umemnyima uhuru wake wa mazungumzo. Waislamu, inna lillahi, ishe huko, semeni amin. Kwani unaomba wewe kufa? Sinaomba mimi. Na nikifika baba, mimi natembea na panga langu nalieka hapa. Niambie ujinga ujinga wako Sheikh Shafi, mimi nishakolea, nakupa moja tu. Maana mjinga mkubwa bwege, mimi na ndevu zangu nikakupikia chai we. Simu huu ni mkubwa we. Sasa ndiyo hali ya maisha yalivyo. Dunia imekwenda kikomo sasa, tunakwenda katika kuangamia sasa. Sasa duniani hapa haya mambo mawili, wakati unatafuta moja, kuna watu siku ya kiyama watatamani bora duniani Mungu angewaumba wanyama. Yule mnyama unayemwona hana akili, tusi kubwa duniani umemfananisha mwenzio, we bwana uko kama mnyama, bonge la tusi. Kwa nini? Kwa sababu mnyama anaweza kuwa msibani wakaja kufanya mapenzi mbele yenu bila kujali chochote, kwa sababu hawana. Lakini kuna baadhi ya watu siku ya kiyama watamwambia Mungu, bora duniani ungetuumba sisi kuwa wanyama. Kwa nini? Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba. Watatamani makafiri siku ya kiyama, bora Mungu duniani ungetuumba sisi kuwa wanyama. Kwa sababu wanyama baada ya kuhukumiana tu Mungu anawageuza wote kuwa mchanga. Sawa sawa jamani. Leo kwa sababu muda umekwenda sana na nimepewa kusalimia, lakini kesho nitakuja kuiendeleza hii mada. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah, kwa sababu tunaye Habibu Othman Mazinge, tunaye ndugu yetu Adinani Sheikh hapa kwa ajili ya dua. Niwaambie karibuni sana huku Mtoni, huu unaitwa uwanja wa sifa. Karibuni sana, na inshallah nadhani mpaka tukimaliza muadhara faida itakuwa imepatikana. Tusemeni inshallah. Ile 7-7 itakuwa kesho kwa uwezo wa Mungu. Tusemeni inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijakupotezea muda baba.
Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Inshallah, alikuwa Sheikh Shafi Shomari Pango. Tumesema leo ni siku ya kutoa salamu, tunakwenda kidogo kidogo kwa sababu tunataka leo tuifungue dua fatuhul jasad. Inshallah, kwa muda huu na wakati huu, kwa heshima na taadhima, nitamuinua mzee wangu huyu, ndio alama ya mihadhara nchini Tanzania. Historia yake imetukuka kwa hakika, amefanya mambo makubwa sana ndani na nje ya nchi yetu. Inshallah, naamini wewe ambaye umetenga muda wako umekuja katika viwanja hivi, kuna mengi ambayo utajifunza, kuna mengi ambayo utafaidika nayo kupitia mzee huyu. Maisha yake tu ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, akiyaelezea, akiyasimulia, ni mawaidha tosha kwako wewe. Tuseme la ilaha illa Allah. Mzee huyu ameshakaa jela kibao mara kadhaa kwa sababu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Hakuchukua mke wa mtu, hakuiba cha mtu, hakudhulumu cha mtu, lakini amekaa jela mara kadhaa kwa sababu ya la ilaha. Profesa Habib Othman Mazinge, kunja ngumi, tumtukuze Mwenyezi Mungu inshallah, kisha nimuinue mzee mwenye mihadhara yake hapa nchini. Kohoa kidogo.